Wanasema tutaunda hiyo serikali pamoja. Hapa tuko na ndugu zetu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tumeungana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Moses Wetangula na Mheshimiwa Amason Kingi na Mheshimiwa Mutua na viongozi wengine wengi, governor, senator wetu wa ama speaker wa Senate, speaker wa National Assembly, viongozi chungu mzima, na tumesema safari hii tunaunda serikali ambayo itaunganisha Wakenya wote. Nyamira tutatembea pamoja na nyinyi. Mnataka kusikia sauti ya Omwami Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya Omwami Musalia Mudavadi?
Haya haya, Manga hoye! Muko salama na muko gangari? Hata asubuhi hii mnaweza toa earthquake. Mnajua earthquake? Hebu nionyeshe. Haya, zungusha, sema earthquake, earthquake, earthquake. Asante sana ndugu na dada wa Manga, yangu ni mawili matatu, nimemaliza. La kwanza, Uhuru amebakisha siku 30, yaani mwezi moja na siku 29 kwa ofisi. Tunaelewana? Siku 19. Tunaelewana? Kwa hivyo mambo yake imefanya nini? Mambo yake imefanya nini? Yaani sasa akiwa kule Ikulu, kile anasema, anaambia wafanyikazi wake, toa hizo suit kwa cupboard fulani, weka kwa sanduku. Toa viatu kwa hiyo cupboard, weka kwa sanduku. Yaani anahama kutoka Ikulu. Kwa hivyo ujumbe wangu ni huu kwa yule assistant chief, ujumbe wangu kwa chief, ujumbe wangu kwa yule ambaye ni polisi, ujumbe wangu ni huu kwamba wewe usiogope, msitishwe, kwa sababu sasa Uhuru kazi yake ni kufunga virago, anaelekea nyumbani. Tunaelewana? Si wamekuwa wakitisha machief na maassistant chief wakiwaambia wapigie watu wa kuzimia debe. Tunawaambia wachana na hiyo maneno, ujumbe huo umekwisha. Jambo langu la pili, kwa sababu naenda haraka sana, mimi nataka nishikilie pahali Mheshimiwa William Ruto amegusia hii mambo ya kuharibu uchumi. Watu wa Nyamira na Wakenya kwa jumla, mimi nataka niwaambie ajenda ya kuzimia haiwezi ikarekebisha uchumi wa Kenya. Hawa jamaa ideas zao zimekoma, wamekuwa ancient, hawaendi pahali popote, kwa sababu walisukuma William Ruto kando, wakakaa wawili, wakasema serikali ni ya Uhuru na Raila. Sasa usiku Uhuru anaongeza bei ya petroli na mchana Raila anaongeza bei ya sukari. Tunaelewana? Eh? Kwa sababu hawa ni co-president. Huyu akiongeza bei ya mafuta na mwingine anaongeza bei ya unga, mwingine anaongeza fertilizer na mwingine anaongeza bei ya uchukuzi. Tunaelewana? Si waende? Mimi nimechoka, na nyinyi? Na nyinyi mmechoka pia? Mnafikiri tunaweza endelea kuumia na hawa jamaa? Hey, abagusi. Abagusi. Na mimi ni mgusi wa kule. Mimi nimechoka. Na nyinyi pia mmechoka. Neno langu la mwisho kwa Mugusi. Eh? Ukiniangalia unafikiri faili yangu iko Mathare? Unafikiri faili ya Ruto iko Mathare? Unafikiri faili ya Weta iko Mathare? Unafikiri faili ya Nyambati iko Mathare? Ya Kiangoi? Sasa wewe Umugusi, sisi tumeungana, tumekuja pamoja. Nataka ujiulize tu swali la mwisho.
Wewe mwenyewe ukienda nyumbani utafakari. Ikiwa Uhuru ambaye anastaafu baada ya mwezi mmoja ameshindwa kuingiza mjumbe wake kwa Azimio, ameshindwa kuingiza women leader wake kwa Azimio, ameshindwa kuingiza senator wake kwa Azimio, ameshindwa kuingiza governor wake kwa Azimio, wewe hapa mtu wa Manga, Uhuru anakujua? Anakujua? Sasa wewe angalia yule Mkisii yuko karibu na wewe saa hii, angalia yeye na ujiulize tu, wewe ndio mjinga ama mimi ndio mjinga? Kwa sababu ikiwa president hawezi ingiza watu wake kwa Azimio, na wewe unafanya nini huko na president ameshindwa? My friend, Abagusi, Abagusi, si swali ni swali nyeti, swala nyeti ambalo lazima utafakari ukienda nyumbani. Yangu yamekwisha, sikutaka kuongeza sana, lakini tunataka Kenya kwanza, na tunataka tarehe 9, kwa sababu mmesema mmechoka na mimi nimechoka. Nataka tarehe 9 kura zote zielekee kwa William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Namna hiyo. Mimi sijaona Ruto yuko wapi? Yuko wapi? Mimi simuoni. Hebu elekeza mkono huko ndio nijue. Ni huyu. Ni huyu. Yaani tunataka tarehe 9 mwezi wa 8, wakati Uhuru anaenda Gatundu na huyu jamaa mwingine anaenda Bondo. Si namna hiyo? Semeni tik. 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 Asanteni sana.
Haya, tuko na ndugu yetu Mheshimiwa Moses Wetangula.